Naam, karibu tena mtazamaji na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Hatimaye mwanamke ambaye alidhulumiwa na mumewe kwa kuwekwa pilipili kwenye sehemu zake za siri na kisha kufungwa kwa kutumia gundi katika kaunti ya Tharaka Nithi amepata afueni baada ya serikali ya kaunti ya Nyandarua kujitolea na kusimamia gharama yote ya matibabu yake. Mwathiriwa Charity Wairimu mwenye umri wa miaka 24 alikuwa amehamishiwa nyumbani kwake kwa wazazi wake katika eneo la Njabini, lakini familia yake ikashindwa kupata pesa za matibabu kutokana na kiwango cha umaskini. Kulingana na daktari wa wanawake katika hospitali ya JM Kariuki, Wairimu anaendelea kupata nafuu. Aidha, Wairimu pamoja na wanawe wa kiume wa miaka 3 watapata ushauri nasaha, kwani wameathirika pakubwa na matukio hayo.
Akanifanyia vibaya sana. Sasa kutoka hapo aliniacha kwa kichaka, ni mimi ndio nilijipeleka hospitali asubuhi. Alinipeleka kwa mto. Huko ndio alienda kunifanyia mambo ikuanga zuri, akanifanyia mambo mbaya sana. Juu alichukua vitu mingi sana akazichanganya, akaniweka huko ndani, alafu sasa akaweka super glue yenye hata saa hii inaniumiza sana.
I've attended to this patient, and the patient currently is stable, is in fair general condition, and is quite conscious and is speaking well. And I'm the one who saw her. I took her to theater. We found a few lacerations, but I'm happy to report that generally the patient is stable, and we hope that by Friday we will be discharging her after receiving the treatment that she is receiving, and we are also organizing for her to get counseling for the trauma that she underwent.
Asking Kenyans and Nyandaruans and even the Tharaka Nithians, please don't resolve to violence. Talk, go to counseling, go to the parents, go to the local elders, go to churches, seek professional help so that homes become peaceful, not violent. We are looking forward to a quick recovery as a county government of Nyandarua, led by our governor, His Excellency Francis Kimemia. We are going to take care of her bills, her she is at JM Memorial Hospital or Karau.
Na kamati ya nidhamu ya chama cha Jubilee imeendelea kuwahoji maseneta waliokosa kuhudhuria mkutano ambao uliongozwa na Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi mnamo tarehe 13 mwezi huu. Maseneta hao watano walitakiwa kuelezea ni kwa nini walikosa kuhudhuria mkutano huo. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju amesema chama hicho hakitaki kulegeza kamba katika mipango yake ya kudumisha nidhamu ili uamuzi wake usiweze kutiliwa shaka na jopo la kutatua mizozo ya vyama vya kisiasa ama kwenye mahakama kuu. Kulingana na Tuju, watano hao watapewa fursa ya kujitetea kabla ya chama hicho kutoa uamuzi wake.
I'm Senator Victor Prengei. I was nominated by Jubilee Party. I come from a small community called Ogiek. We are all less than 30,000 people in this country. I was given the nomination on the basis of being a minority and marginalized community. We've never had any representation in parliament, whether in Senate, whether in the National Assembly, since independence of this country. So my first loyalty is,
Now that you have gone that direction, so that we understand you, you can complete by telling us your level of education and all that.
yes.
Your education background and what you do so that we understand you fully.
Okay.
Yes.
I am a graduate from Maseno University. I did economics and also doing my thesis MBA at JKUAT. And on that basis, I was given a nomination by Jubilee Party, which has never happened from any other party in this country. And my loyalty starts from that point. I come from a place called, it is part of East Mau Forest.
And maybe the committee also can visit the place, because on that material day I was in the village because of the COVID-19 issue. I visited, I took my
Na familia moja katika kaunti ya Turkana inalilia haki kutokana na kile inachodai kuwa ni jaribio la baadhi ya viongozi katika kaunti hiyo kutaka kunyakua ardhi ya familia hiyo. Mzozo huo wa ardhi unadaiwa ulianza mwaka 2018 na tayari ekari 7 za kipande hicho cha ardhi zinadaiwa kuuzwa na wanaoking'ang'ania. Na wamiliki zaidi ya 50 wa bodaboda wamefanya maandamano wakilalamikia kukamatwa kwa pikipiki zao katika eneo la Athi River katika kaunti ya Machakos. Wahudumu hao wanadai kuhangaika sana kwa kuwa pikipiki hizo ndizo kitega uchumi chao. Pikipiki hizi zinazuiliwa katika kituo cha polisi cha Athi River na madai kwamba zilitumika kukiuka amri ya kafyu. Kwa sasa wameshinikiza kwamba hawatorudi nyuma hadi pale pikipiki zao zitakapoachiliwa.
OCS anakufunga.
20,000 tutatoa wapi na tuko kazi?
Our voices our future.
Hapa leo tumejileta kidete, maana tulisikia sauti kutoka kwa gavana Bwana Alfred Mutua. Alituhimiza kuwa kuanzia Jumanne atapeana zile pikipiki zote ambazo zilishikwa kaunti yake. So tumejileta kutoka asubuhi, tumekaa hapa tukitarajia kuwa tutarudi na hizo pikipiki, lakini tumeenda kwa ofisi ya OCS, ametufukuza kama maumbwa. Hatuelewi sisi tuko nchi gani, tuko Kenya ama tuko Ulaya?
Most of the motorbikes zenye tuko nazo ni za loan. Watu wa loan wanataka kuja kubeba pikipiki zao kwa sababu zimeshikwa na serikali. Tunaomba serikali tafadhali. Pikipiki tumechukua kwa loan na mabibi watoto wanalia kwa nyumba. Tuna watoto wadogo, mabibi wamejifungua, hatuna chakula, hatuna kazi yoyote. Pikipiki ndio kazi yetu. Tumekubali tulifanya makosa, lakini tumeomba msamaha na governor alisema tupewe pikipiki.
Mtu anakusimamisha vizuri, anakutoa kwa shughuli zako na anakuita, anakuambia kuja nikupee kazi, nikupeleke mahali fulani. Kumbe yeye ni askari na anajua ile njia anakupitisha na akushike nayo. Anapokufikisha mahali pale, anakuweka ndani, unapata wenzako anakuweka ndani. Wewe huyu ni mtu na amekuhusisha na jambo kama na ni askari. Sisi tunalia kama wana bodaboda, haki zetu zitendeke. Sisi hii ni wakati mbaya, hali mbaya. Serikali yetu iko katika hali mbaya, kila mahali tuko na shida mingi.
Na janga la korona limeathiri pakubwa uchumi wa taifa na kuathiri ajira za Wakenya wengi. Kutokana na hali ngumu ya kiuchumi ambayo wengi wanapitia, baadhi ya wahudumu wa magari ya abiria katika kaunti ya Mombasa wamekarabati magari yao ili kubeba mizigo badala ya abiria, na hata wengine kuyatumia magari yao kama maduka ya kuziuza bidhaa ili angalau kujipatia riziki. Mwanahabari wetu Tobias Chanji alizuru kituo cha magari cha Buxton na kuzungumza na baadhi ya wahudumu wa magari ya umma.
Kwa siku ya leo ni siku ya nne, manake nilikuja tangu Jumapili hapa mpaka saa hii sijapata mzigo na sijulikani kwamba nitarudi saa ngapi ama lini nyumbani, kwa sababu hii gari ni ya nne, ndo namba yake ifike. Na sasa kuna gari mbili ndo huwa zinaondoka kufikia jioni. Na sasa hii tunaona maisha yetu bana yamekuwa magumu kulingana na vile iko. Niko na watoto nategemewa katika jamii yangu, familia yangu kule Malindi. Sasa hivi siku ya nne sijui nitakula nini. Pesa ambayo nilikuja nayo imekuja nayo ni ndogo na tuko wawili. Nimepewa loda pale na loda anashinda njaa hapa, manake sasa pesa ambayo tumekuwa nayo tumemaliza. Leo ni siku ya nne na sijui kama nitakula nini kufikia jioni ama mchana.
Mimi ni manamba ni kiufupi hapa, mimi napakia abiria. Hao wote unaona ni madereva ambao tunafanya nao kazi hapa. Hali imekuwa ngumu bwana. Mimi kwanza ningemwambia Uhuru wetu ambao tulimchagua kwa roho safi, Atuachie hii freedom angalau na sisi tutafute mapeni bwana. Hizo misaada wanasema natuletea hatuzioni.
Mimi ilikuwa Kenya nachoomba kama rais yetu aweza pata ujumbe huu, ilikuwa nataka kama curfew iondolewe, watu wafanye kazi 24 hours, inakuwa ni bora, kwa sababu umeweka lockdown, umeweka curfew, sasa inakuwa kama sisi hatujielewi tunaenda vipi, na hali yenyewe imekuwa ngumu. Ndio ilikuwa sisi tunaomba tu, hiyo ni maombi yetu.
Na mitaa kadhaa katika kaunti ya Nairobi imekuwa ikishuhudia uhaba wa maji, wengi wakilaumu kampuni ya maji ya Nairobi kwa kukosa kurekebisha hali, haswa wakati huu taifa linapokabiliana na janga la corona. Tusikie kauli ya kampuni ya Nairobi Water.
A breakdown occurred on the main transmission mains from Sasumua to Nairobi on the morning of 7th May. Where it occurred is in a terrible or very bad terrain inside the Aberdare forest. From the main road, Kamwangi to Njabini, you walk around 12 kilometers because that area could not be able to be assessed through the normal mode of transport, that is the vehicles. So we were able to walk there on the 8th, and we were able to identify where the problem was. Now, the repairs commenced immediately by first trying to create a road so that the repair materials.
Mtazamaji, asante sana kwa kujumuika nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN siku ya leo. Mtazamaji, nenda zangu kuandaa taarifa za KTN leo, nitarejea mwendo wa saa 1. Endelea kutazama runinga ya KTN News. Mimi ni Mary Atwoli.